Mama, shikamoo.
Marahaba.
Za kwako.
Nzuri.
Kuna mtu anakuangalia sasa hivi. Anasema huyu nani? Hebu mwambie kwanza.
Mimi ni mama yake mdogo na Nandy.
Ehe. Na unafanana kabisa na mama mzazi wa Nandy.
Mama mzazi wa Nandy ni dada yangu kabisa.
Ete.
Ndio.
Hivi kwenu mmezaliwa wangapi kwenye upande wa mama Nandy na wewe?
Kwetu tuko 7.
Ete.
Yeah.
Sawa. Habari yako?
Salama.
Za kupendeza.
Asante.
Wewe ni nani? Mama mdogo, shangazi? Maana nimeambiwa Red ni familia.
Mimi Nandy ni mdogo wangu.
Mdogo wako.
Yes.
Mbona kama mko sawa?
Amna, nimemzidi kidogo. Miaka 2 si nitakuwa mkubwa kidogo.
Wewe bado kuolewa?
Tayari.
Ha, miaka mingapi kwenye ndoa?
Na miaka 10 sasa.
Miaka 10. Kwenye ndoa vipi? Patamu pachungu?
Patamu sana. Namkaribisha mdogo wangu Nandy katika ulimwengu wa ndoa.
Sawa. Mdogo wako anaingia katika ndoa. Mdogo wako anaenda kuanza maisha ya ndoa. Kipi hasa kikubwa ambacho unamuhusia, kwa sababu vingi ameshaambiwa, lakini na wewe tuendelee kwa experience yako. Unamwambiaje?
Kwa mimi namwambia karibu sana, ndoa ni nzuri. Ndoa ni maelewano ya watu wawili. Asisikilize third party. Yeye na mume wake wakishapendana yote yameisha. Namwombea kila laheri. Yeah.
Sawa, mama, upo kwenye ndoa muda gani wewe?
Mimi niko zaidi ya miaka 18.
Ete.
Ndio.
Hivi Nandy amewaheshimisha kwenye familia kwa sababu anaingia kwenye ndoa. Sawa. Labda shughuli ya Nandy wakati mnaanza sasa vikao, Nandy anataka kufunga ndoa, kama wamama wana familia, nini ambacho kilikuwa sana mnakifikiria?
Tulichokuwa tunakifikiria ni kumfanyia kitu kikubwa kwa namna alivyotuheshimisha, ajue kwamba wazazi wangu kweli wananipenda. Kwa hiyo tumejiandaa kumfanyia kitu kikubwa kwenye sherehe yake.
Hebu tuambie, shughuli leo ndio imeanza kibao kata. Ratiba ya shughuli mpaka tunahitimisha ni nini na nini na nini?
Ratiba ya shughuli ni leo kibao kata ndio imeanza. Jumapili kuna kitchen party na Alhamisi ni send off. Jumamosi tunamkabidhi kwa mwenzake. Ndio.
Sawa, mimi nisikuchoshe sana, tuendelee kupumzika, tuweze kuenjoy na kumuona Bi Nandy anaingiaje leo.
Asante sana.